Hili bato mchungaji, huku magoli 5 huku magoli 5. Hii ngoma mbona kama ishakuwa ngumu?
Hamna ugumu wote.
Mm?
Hamna ugumu wote.
Mm.
Hamna ugumu wote. Kwa sababu sisi kuna watu ndani ya Simba wanakuambia sisi bado mechi mbili.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanakuambia bado mechi tatu.
Mechi moja.
Mm.
Kwa leo bado mechi moja.
Bado
Bado mechi moja kwa mechi mbili.
Ehe.
Mm.
Na washasema kwamba bado mechi mbili. Hii ya leo waliocheza na hiyo nyingine.
Mm.
Hasa swali linakuja. Hiyo nyingine wanamwachia nani? Kwa sababu hii ya tarehe 25 kwa design yoyote, mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nataka tusicheze.
Mm. Ah, ulitoa kwenye ratiba.
Kwamba niitoe. Lakini nimekaa nimefikiria.
Uh-huh.
Nikasema kama tutaondoka tutaacha kucheza na Yanga, tutaonekana sisi tumemkimbia Yanga. Pili atakuwa ashachukua bingwa. Lakini sasa tunajiuliza swali.
Mm.
Na tukisema tuende tukacheze, ikatokea bahati mbaya Yanga akashinda.
Mm.
Ina maana achukue ubingwa kwetu, yaani atufunge na achukue ubingwa tukao uwanjani. Hiyo nayo inatusumbua akili.
Wewe kama mshabiki wa Simba mchungaji, mwanzo ulisema mechi zimebakia mbili. Ina maana mechi ya dabi ya Kariakoo umeirudisha kwenye ratiba?
Ndio nasema mimi nasema watu wanavyozungumza.
Aha.
Hata mimi nilikuwa natamani mechi isicheze. Maana ni mechi ambayo tunaenda kama kubeti. Umeelewa?
Mm.
Simba na Yanga zinapokutana kama una beti. Yoyote yule anaweza kufanya nini? Akashinda.
Mm.
Timu iwe nzuri iwe mbovu inaweza kama akashinda.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mechi ya tatu hiyo mimi ninavyoiona ni mechi ambayo ni mechi ya kimaamuzi. Ni mechi ambayo mtu anaenda kuchukua ubingwa.
Mm.
Ama Simba ama Yanga. Lakini kwa jinsi ilivyokaa, mkao wake sio mkao mzuri.
Mechi ya dabi?
Kwa upande wenu mchungaji.
Sio mkao mimi ninavyoona mimi kama mimi.
Kwa upande wenu kama Simba sio mkoa mzuri.
Mimi sio Simba, mimi kama mimi. Mkao huu wa tarehe 25 sio mzuri.
Mm.
Sababu watu wamekupangia tarehe.
Mhm.
Si umeelewa?
Mm.
Unajipeleka kwenye mtego mwenyewe. Si ndio hivyo? Pili, Yanga watu ambao wanatakiwa watoke wametoka.
Mm.
Si umeelewa? Tatu ni kwamba maagizo ya Yanga yote yamefanya nini?
Yametekelezwa.
Yametekelezwa. Kama yametekelezwa ina maana kwamba dabi haitachezwa. Kwa sababu tukikataa sasa hivi tena itaonekana kwamba dabi itapangiwa tena siku nyingine. Ama Yanga atapewa pointi 3.
3. Mm.
Hasa lipi jema mpaka mida hii? Ni swali hilo ambalo linabaki, ni lipi jema?
Mm.
Jema mimi nalo niliona mpaka sasa hivi ushauri wangu. Kokote kuna kunisikiliza.
Mm.
Ushauri wangu mimi natamani hii mechi kama inawezekana. Kama inawezekana.
Mhm.
Hapo gumu kweli kweli.
Kama inawezekana
Mchungaji unaingiwa na hofu.
Haya hapo kwa sababu hapo ni maamuzi magumu haya.
tumalizie sentensi hiyo.
Kama inawezekana kabisa isingekuwa mimi maoni yangu mimi.
Aha.
Mchungaji.
Narudia tena maoni yangu mimi sio ya klabu.
Ndio.
Yaani maoni yangu mimi nisingepeleka timu.
Wanaogopesha upande wa pili.
Sio gopesha. Narudia tena. Mechi ile mnabeti.
Si mna kosi bora mchungaji?
Nakwambia hivi, Simba na Yanga haina kikosi bora. Ikitokea Yanga anapata sare, bado bingwa. Ikitokea Yanga anashinda, bado bingwa. Sisi sura yetu tunaziweka wapi?
Mm.
Yaani yeye atatamba vitu vitatu. Nimechukua ubingwa afu nimekufunga. Labda itokee sisi tushinde hiyo mechi.
Mm.
Tukishinda tutasema kweli tumechukua ubingwa, tumemfunga Yanga na ubingwa tumebeba. Kwa hiyo ni mechi ambayo tena imewekwa mwisho, ni mechi ngumu sana kwetu.
Yanga na mechi inayofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji. Uone Dodoma Jiji akionyesha upinzani kwa Young Africans kabla hatujamulika dabi.
Hakuna, wasikudanganye, hakuna mtu wa kuwazuia wale. Hakuna mtu wa kuwazuia.
Hakuna mtu?
Wa kuwazuia Yanga. Kwamba huyo nani atamzuia?
Hawazuiliki.
Nani?
Dodoma Jiji.
Ndio mmoja amzuie Yanga? Walioshindwa kumzuia huko nyuma ndio walishashindwa. Huyu unayekuja mbele yake wanajipiga. Sasa wewe Prison kala tano. Huyu akienda hapo ile timu si ndio si ya Dodoma ile. Wenyewe si unawajua waliko Dodoma. Sasa unategemea pale sigoli za kumwaga tu.
Mm.
Ndio shida hiyo.
Mm.
Pale kama mchekea mchungaji.
Pale watashinda wanavyotaka wao. Dodoma tena.
Mm.
Timu ambayo imepata upinzani mwaka huu kwenye ligi ni Simba. Imepata upinzani kwenda Dodoma, imepata upinzani kwenda Tabora, imepata upinzani kwenda Kigoma, imepata upinzani ilivyoenda Mbeya, imepata upinzani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sehemu zote Simba. Ila Yanga kokote anakokwenda ni mteremko tu.
Mchungaji, umemtazama Jean Charles Ahoua, pengine alistahili kutangaza ufungaji bora leo hii katika mechi yaliyotokea kule New Amaan Zanzibar, amejitokeza tena leo hii. Umeutazama mpira na umeangalia chance ambayo amekosa Jean Charles Ahoua. Yeye na kipa amemchenga kipa, amebakia na goli amekosa. Iliyojitokea Zanzibar amejitokeza na leo. Jean Charles Ahoua leo hii alipaswa kutangaza kuwa mfungaji bora kwa namna ambavyo chance alizikosa.
Ule bado unajua wale bado vijana wadogo sana.
Mm.
Yeye mjajua. Yule inawezekana hata wewe mkubwa.
Jean Charles Ahoua.
Kwa sababu wengine bado miaka 18, vijana wadogo.
Mm.
Kwa hiyo bado wanabidi tuende nao kwa step.
Mm.
Sio kama mnavyochukulia kama ni watu ambao wameiva. Hapo Simba mnavyochukulia nyinyi tofauti. Yule Simba ndo msimu wake wa kwanza.
Wachezaji hao ndio wapya, wachezaji 14 na kocha ni mpya. Kwa hiyo nyinyi mnapoichukulia mnaona kama Simba kama Yanga. Kuna utofauti mkubwa.
Yanga wenyewe washajipata.
Yanga wao kuna utofauti mkubwa sana na Simba. Yanga wachezaji wana misimu mitatu, misimu minne. Hao ni wachezaji wapya ndani ya Tanzania. Kwanza miundombinu ya Tanzania, kuja kuzoea hali ya hewa Tanzania, kocha mpya ile. Kwa hiyo wale msiwalaumu sana wale vijana. Wale vijana wadogo wamekuja. Ndio maana sisi tulikuja na scenario kwamba tunatengeneza.